Kuna mwaka wa nyuma kidogo, kama miaka 8 au 7 imepita, nilikuwa nimelala, nilikuwa bado sijaoa. Wakati nimelala niko peke yangu, nikawa nimeota kuna wimbo ambao ulikuwa unaimba ndani yangu. Sikuweza kuelewa kwa haraka sana, kwa sababu ulikuwa ni wimbo wa mafumbo sana, wimbo ambao kwa haraka, kwa akili ya kawaida huwezi kuelewa Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza nini. Inawezekana rafiki yangu mpendwa, kuna mahali ambapo umechoka, hutamani tena kuendelea katika huduma, katika maisha, katika kila kitu ambacho unakiendea. Nisikilize huu wimbo, kuna mahali utakupeleka. Shatarabo satalianderebo na masanka. Ilikuwa ni maneno ya mafumbo, ulimbwa hivi: ndani ya moyo wangu, ewe Yesu, fanya shamba lako. Ndani ya moyo wangu, ewe Yesu, fanya shamba lako. Wewe na jeshi lako mkae humo, mfanye kilimo bora. Wewe na jeshi lako mkae humo, mfanye kilimo bora. Toweni magugu yote yaliyomea wakati nimelala. Toweni magugu yote yaliyomea wakati nimelala. Parare nzige madumadu muwaondoshe, hao ni sumu kali. Parare nzige madumadu muwaondoshe, hao ni sumu kali. Wametafuna mbegu bora uliyoipanda ndani ya moyo wangu. Wametafuna mbegu bora uliyoipanda ndani ya moyo wangu. Akaja naye shetani akapanda magugu, akapanda magugu. Hey, akaja naye shetani akapanda magugu, akapanda magugu. Akaja naye shetani akapanda magugu, akapanda magugu. Nimebaki mtupu, nimebaki mtupu, nimebaki mtupu. Shamba limekuwa jangwa, halifai tena, halifai tena. Hakuna mvua inyeshayo wala mbegu imeayo tena. Hakuna mvua inyeshayo wala mbegu imeayo tena. Nilipoamka, Mungu aliniambia kuna wakati unaweza ukapungukiwa na roho ya maombi, unakuwa katika hali ya ukame ambayo huwezi kuomba, umeacha kufunga, umeacha kumtolea Mungu sadaka.
Umeacha kwenda kanisani kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya vita ambayo unapitia. Huo ni mpango wa adui kukuondolea mbegu aliyopanga, mbegu aliyopanda Mungu ndani yako. Unachotakiwa kuamini ni kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Yeah. Ay, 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 ay. Hakuna mvua inyeshayo wala mbegu imeayo tena. Shamba limekuwa jangwa, halifai tena, halifai tena. Nimebaki mtupu, nisaidie. Yeah. Nikasikia chorus ya mwisho, kuna chorus inaimbwa hivi ambapo nahitaji sasa msaada wa Bwana. Ayaya, nisaidie, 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 jenga moyo wangu, nisaidie Baba, nisaidie Roho, nisaidie, nisaidie, jenga moyo. Imba tena, nisaidie, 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 jenga moyo wangu, nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana wangu, nisaidie, jenga moyo wangu. Nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie, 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 jenga moyo wangu. Unaujua moyo wako jinsi ulivyo, unajua maombi yako, unajua kiwango chako cha kumtolea Mungu, unajua kiwango chako cha kumwomba Mungu. Omba msaada wa Mungu akusaidie. Mwambie Baba, ni kweli nimepungukiwa na nguvu ya maombi. Ni kweli Baba, nimepungukiwa na nguvu ya ibada. Ni kweli Baba, nimepungukiwa. I have no power to pray. I have no power to sustain. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Karabashande rebo na masaikata. Nisaidie, nisaidie, jenga moyo wangu.